Sasa tunaendelea sehemu ya 7. Kamkabidhi dokta, amekwambia dokta, ngoja na mgeni afu najua nitaenda kutafuta chakula nitamletea. Kaniambia sawa. Tumeenda kuleta. Nakumbuka nilitoka hospitali naelekea nyumbani, lakini wakati natoka pale hospitali kuna kitu nilikumbuka kwamba hakipo sawa nyumbani. Niliwasha gari fasta na kuondoka. Kasema mke wangu akinikuta itakuwa sio vizuri, lakini hawezi kuchukia. Nampigia simu mke wangu, umefika wapi? Kasema bado nipo kwenye foleni, kwa sababu kuna njia najua ambayo ni shortcut, sio chafu, nijaribu kupita kibati sana, yaani nilitembea haraka sana. Nilifika kufika nyumbani, sikukuta mke wangu amefika. Nimeingia ndani chapu namfanyia nilichokiacha, nikakitoa chapu, lakini nikasema kwa nini naogopa nini? Kasema lakini ngoja nitengeneze chakula kidogo niweke mgonjwa. Niliingia kwenye friji, nilitoa nyama, kuna nyingine nilisaga, lakini nilikuwa kama sina imani na ile nyama kabisa. Sasa kila nikipika naona moyo wangu unakataa kabisa. Nikamwambia mke wangu, naomba basi tukamwone kaka. Najua sasa hivi sio vizuri kama kiwa hivi, lakini kuna kitu kilikuwepo ndani ya moyo, yaani natamani niongee kitu, niseme neno, lakini nashindwa niongee nini. Nilienda kitandani nikampiga mtoto joto yuko vizuri. Kasema mbona moyo wangu unasita, nilinywa tena simu hii hapa tena kumpigia mke wangu. Kaniambia nilishatoka sana, sipo mbali, lakini samani, naomba kumpigia dereva aje anichukue, naumwa sana, naumwa sana. Aisee, yaani nilihisi moyo kupasuka kwa sababu nilikuwa nimeumia hapo, niambia tu naumwa. Yaani sikujali dereva nitampigia dereva gani, sababu niliumia ndani ya moyo. Kwa nini aambia naumwa wakati muda wote aambia nishatoka, kumbe mtu alikuwa anaumwa. Basi alinitumia address, nilimchukua mwanangu nikamtia kwenye gari. Basi nimetoka, hata nisifunga hata geti. Sasa nilipofungua geti tu nimeondoka, kuna dada alikuwepo nje, sababu mfanyakazi alikuwa amesafiri pia, afu ndo siku hiyo ndo alikuwa anarudi. Sasa nimeondoka, nafika mbali, na kabla kufika nampigia yule, nakumbuka muda nilitafuta kumbukumbu ni nani ndiye nilimwacha pale chap anifungie geti, sasa nishasahau. Nampigia jirani, naambia kwa una shida gani umenipita hapo hujanisalimia? Akamwambia samahani, nifungie geti hapo nakuja tutaongea.
Ibidi nitumie meseji nimwambie mke wangu anaumwa, kwa hiyo namuwahi shatoka airport ila anaumwa. Niliondoka hospitali kumpata pale alipokuwa, sababu sikujali gharama ni gharama shilingi ngapi na yeye ni nani. Nilichukua gari yangu nikaweka parking, sikumwambia mtu yoyote. Tena nilipika kwenye kuosha, nikailoki milango. Kuna mtoto mdogo mmoja alikuwa amemwambia kaka, samahani kuonyesha gari nakuja. Kaangalia gari kasema, yule kaka mbona gari safi hiyo? Akachukua kitambaa kafuta kwenye kioo tu basi. Dakika 0 kamchukua mke wangu hospitali kwa mshikaji wangu sana, akamwambia mshikaji wangu, yaani mke wangu anaumwa sijui anaumwa nini. Afu ni ghafla tu. Kaambia kama ndipo kwenye gari. Alifika, kampima joto, kasema hapana. Hapana. Usimpeleke maabara akapimwa, hapana. Sikiliza. Umempa maji? Nikamwambia hapana. Mpe maji kwanza. Kanywa maji. Kampima pressure, ana pressure. Kaniuliza amekula? Nikamwambia wakati nawasiliana naye, ananiambia bado hajala. Aisee, rafiki yangu kaniambia, unajua nini? Mimi nilimpoteza mke wangu kwa sababu ujinga. Sitaki ujinga nifanye kwako rafiki yangu. Naomba usinikumbushe. Naomba tuende nyumbani kwako. Kumbuka na mgonjwa mwingine huko hospitali. Nilitoka na gari, lakini ghafla nilishiwa nguvu ya kuendesha gari. Sasa rafiki yangu ni dereva naye akashika gari. Kumbuka mwanangu ipo kwenye gari. Nilienda, nakumbuka nilitoka nikamshikilia, lakini cha kushangaza sikufika sehemu nataka kufika, nikapigiwa simu ya msiba. I say, yani alinichanganya, yani ndo alinichanganya kanivuruga kabisa. Nikamwambia bro, unasemaje bwana? Subiri kwanza bwana, nakuja, lakini nitachelewa na mgonjwa mwingine, ila naomba uniombee dua, nitakuja. Akaniambia una mgonjwa mwingine? Nikamwambia of course nitakuja. Yote naongea mke wangu anasikia. Nakumbuka aliniambia, unajua hata nikifa najua mali zangu kama zitaisha tu, kwa sababu hamna msimamizi. Wewe moyo wako mwepesi sana. Nakumbuka naongea nalia, yani niliumia sana, yani wakati ananiambia niliumia sana. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Nikamwambia Mungu, nakuomba ee Mungu umponye. Basi tuko barabarani naelekea nyumbani. Nimefika nyumbani nikamkuta yule dada, ishafika majira ya saa 7 usiku. Nafika naona taa gari napiga honi, nishasahau. Anafungua geti, kakaa pale pale nje, kasema Kwa nini? Kwa nini Mungu unaamua kufanya hivyo? Aliniambia nisikilize. Then nasikia sauti tu inakuja, nisikilize. Majaribu yapo, pambana, wewe ni wa kiume, pambana. Kasema labda kwa naota, labda naota, sio mimi nasikia sauti. Lakini nakumbuka nilifika nyumbani, nimekaa kwenye kochi na mtoto hana joto lolote. Alafu baada ifika saa 9 usiku mtoto amelala, wewe rafiki yangu amelala, mimi nimekaa naye kwenye kochi, kwenye sofa ndani tumekaa, nimeweka feni padogo sana, nasema feni iweke kwa umbali, kwa sababu mgonjwa hapendi sana joto, hapendi sana baridi sana. Nilikuwa na maji nimeweka maji mezani kabisa, nilikuwa namwekea maji nampa, lakini jamani, alicheka, alicheka sana. Mimi shaka mtu anacheka kwa nini? Mimi moyo wangu unauma, lakini yeye yani anacheka kicheko cha furaha kabisa. Yani anacheka kicheko cha furaha, sio cha huzuni, cha furaha. Kaniambia, unajua nini? Huo ulikuwa ndo mtego wako. Je, una mapenzi ya dhati? Nakumbuka nipigwe na butwa. Kwanza mwenye nilicheka kwa sababu aliniambia una upendo wa dhati, lakini mimi sikuwa nishindwa kumjibu kwa sababu anaongea tena kwa furaha, anacheka kabisa. Akaniambia mimi ndo nakufa, kwa hiyo nimecheka tu ili basi nikifa nife kwa amani. Sasa nakumbuka nililia sana, nililia sana, nikasema hapana, basi kuniacha kwa kuwa ndio wewe